Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Chelsea lakini pia timu ya taifa la Ivory Coast, mimi namzungumzia Didier Drogba, ameamua yeye kuwatolea uvivu wale wote ambao wamekuwa wakiwazungumza vibaya wachezaji ama wakiwaponda wachezaji, hasa pale ambapo wanapokuwa pengine labda hawajasaidia chochote katika timu zao. Sasa hapa namnukuu, watu wanahoji kuhusu Harry Kane kutofunga wala kupiga shuti golini katika michezo mitatu ya makundi, lakini wanajua ametengeneza nafasi ngapi mpaka sasa. Giroud hakufunga goli katika michezo ya fainali kule Urusi mwaka 2018, lakini ana medali ya ubingwa kutokana na mchango wake katika timu, kwani mshambuliaji aliyekamilika sio lazima kufunga, bali ni vipi anaisaidia timu kupata matokeo. Hapa Didier Drogba ameamua kuwachana wale wote ambao wamekuwa wakiwasema vibaya washambuliaji wa timu mbalimbali, pengine labda kutokana na kuwa katika wakati ambao labda hawajifunga ama vyovyote vile, ili mradi tu hawakuhusika na mabao. Lakini yeye anasema kwamba michango yao huwa ni mikubwa sana pale wanapokuwa uwanjani, na hivyo wanapaswa kuheshimu hilo. Na akimzungumzia hasa Harry Kane, mchezaji huyu wa timu ya taifa la Uingereza ambaye yupo kule Qatar akiendelea kushiriki katika kombe la dunia, na yeye pia akiwa katika mbio hizo za kutetea taifa lake pengine ama kusaidia taifa lake kuweza kuchukua kombe hilo. Wewe binafsi unasemaje kuhusiana na hiki ambacho amekisema Didier Drogba? Kwa sababu hata Bongo hapa pia kuna wachezaji hata hapa Tanzania ambao wamewahi kupitia nao wakati mgumu kama huo, wakiwemo kina John Bocco ambaye kwa sasa ni kama ameamka tena hivi na ameanza kuzitikisa nyavu huku na huko. Tupe mtazamo wako hapo chini na sisi pia utatufikia.